Zote za kukidhi mahitaji yako yote. Mfano, ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye asubuhi njema ya Jumapili hapa hapa Africa TV, mwongozo wa maisha. Mimi naitwa Rajab Msami, utakuwa nasi kwa takriban masaa mawili.
Mimi naitwa Ayubu Mgema.
Nikukaribishe tena ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2021. Sheikh Ayub, tuna takriban siku 30 au 31 kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tukijaliwa uhai.
Mm. Mm. Mwezi bora, mwezi wenye baraka. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tu miongoni mwa watu watakaodiriki mwezi huu.
Allahumma amin. Na karibu tena katika asubuhi njema ambapo leo tutakuwa na vipengele vitatu kama ilivyokuwa ada yetu. Tutakuwa na Uislamu mitandaoni, faidika, na mwisho kabisa tutakuwa na meza ya sheria.
Meza sheria. Naam.
Na leo kwenye meza ya sheria tutazungumza kuhusiana na uzushi, yani kuzusha jambo au kuzushia mtu jambo au kuzushiana jambo. Almuhimu uzushi kwa upana wake kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, jambo hili limekaaje? Na tutakuwa naye Sheikh wetu Sheikh Salim Shamsi.
Shams. Naam.
Itakapofika wasaa huo, basi tutaweza kulizungumza hilo kiupana na kulitazama limekaaje kwa mtazamo au kwa mujibu wa sheria ya dini yetu adhimu ya Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo mtazamaji, kama una lolote ambalo unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na jambo hili, basi hakikisha hakikupiti kipengele cha meza ya sheria katika asubuhi njema ya Jumapili ya leo. Na kama una swali liandae, lihifadhi, muda utakapofika utalileta hapa nasi tutaliwasilisha kwa Sheikh Shamsi insha Allah, ili aweze kukupatia majibu. Na kwenye Faidika leo tutakuwa hatuna mgeni, lakini kwa pamoja hapa tutaweza kukusomea miongoni mwa waraka mbalimbali ambazo huwa watu wanaziandika na wanazisambaza kwa ajili ya kuweza kupeana faida sisi kama Waislamu, kwa ajili ya kukuzana imani, lakini kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya kama tunavyopambika kwa sifa hiyo umma huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mm. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwenye Faidika tutakuwa nalo hilo na tutazungumza au tutauangalia huo waraka unaozungumzia swala zima la sadaka.
Mm.
Swala zima la sadaka. Utakapofika kwenye Faidika tutalizungumza ili uweze kufaidika kwa uelewa na kutengeneza yakini na nia safi pale mja unapotoa sadaka, ili utoe ufanye hicho kwa ikhlas. Na moja kwa moja tutakuwa na mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutakwenda kufahamu kwenye kurasa za mitandao ya Kiislamu, kwenye kurasa za mitandao ya kijamii Uislamu umezungumzwaje kwa takriban juma zima.
Naam. Mm.
Tupate mapumziko, alafu tutarejea hapa kwenye Uislamu mitandaoni.
Mitandao.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane.
Kwa moja tunaingia kwenye kipengele hichi cha Uislamu mitandaoni, ambapo tunatembelea kurasa za mitandao ya kijamii kuweza kufahamu dini yetu adhimu ya Kiislamu imezungumzwa vipi, kipi kimezungumzwa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii.
Naam.
Na ada yetu ni kuanza na mtandao wa Instagram huku tukiwa tunaanza na ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2. Na nikusisitize tu mtazamaji, tu follow kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2 ambao unakwenda kwa jina la Africa TV2 au Africa TV Channel 2.
TV2.
Ukitufollow hapo basi tutajifunza mengi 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 sana. Lakini nikukumbushe tu pia matangazo haya unaweza kuyapata mubashara kupitia Facebook page yetu ambayo inakwenda kwa jina la Africa TV2. Fanya ku like page hiyo ili uweze kupata hizi live stream za moja kwa moja katika takriban vipindi vyote vya mubashara vya Africa TV. Basi utakuwa unavipata kupitia ukurasa wetu wa Facebook na utakuwa na uwezo wa kushiriki moja kwa moja kwenye vipindi hivyo kwa kuweka comment yako tu katika Facebook hapo ambapo utakuwa unafuatilia mubashara matangazo yetu. Moja kwa moja tunaanza na posti yetu ambayo imewekwa katika ukurasa wa Instagram wa Africa TV2, na ni posti inayosomeka: endapo watu wote wanafikiria sawa sawa, basi kuna watu katika wao hawafikirii kabisa.
Naam.
Endapo watu wote wanafikiria sawa sawa, basi kuna watu katika wao hawafikirii kabisa. Anasema muda mkiona mawazo yenu yanafanana kila nukta, kuna mmoja miongoni mwenu hafikirii au nyote hamfikirii kabisa.
Tafsiri yake ni kwamba haiwezekani kwenye kundi la watu wawili, watatu wote mfikirie mawazo ambayo yako sawia. Lazima kuwe na utofauti ili kuhakikisha kile mnachokifikiria ama kile mnachokijadili kwa wakati ule mnapata majibu yaliokuwa sahihi. Kwa hiyo mkiona mnafikiria wote sawa, yani
Kuna watu wanategea hapo, yani atasema tu mimi naona kama wewe
napitisha alichokisema hiki kiko sawa hiki. Au mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hivyo hivyo, maana yake huyu afikiri kabisa au kati yenu kuna mtu hawazi kile ambacho
au wote hamna anayefikiria, ndio maana wote mnaona mnafikiria sawa sawa.
Kwa hiyo muhimu kutofautiana mitazamo katika kujenga ni jambo bora sana. Ukiwa na lako, nikiwa na langu, tukiliweka kwa pamoja tunapiga hatua katika lile tunaloliendea.
Kauli za wema waliopita ni miongoni mwa posta ambazo huwa zinawekwa katika ukurasa wa Instagram wa Africa TV2, na imewekwa post ya kauli ya Ibn al-Fudail ibn al-Iyadh, kuwa na hofu kwa Allah ni bora zaidi ya kutaraji msamaha wa Allah pindi mja anapokuwa mzima wa afya, na kuwa na matarajio ni bora zaidi ya hofu pindi mja akiwa katika hali ya kuelekea umauti. Caption inasomeka: hofu ya Allah wakati mja ni mzima ni sababu ya kumsukuma kufanya yanayomridhisha Allah na kuepuka yanayomchukiza Allah, na kuwa na matarajio ya msamaha na rehema ya Allah pindi mja anapoelekea ajali yake ni sababu ya kukutana na Mola wake akiwa ni mwenye kuwa karibu na msamaha wa Mola wake.
Ni kauli ya wema waliopita hii.
Fudail ibn al-Iyadh
Wakati una afya, ukiwa na hofu ni bora zaidi kuliko kutarajia msamaha wa Allah.
kabisa
Yaani wakati sasa hivi tuna afya hapa, kuwa na hofu.
bora. Na ukiwa na hofu ndio wanasisitiza kuwa utatekeleza yale yenye kumpendeza Allah na utaacha ambayo Allah ameyakataza na yenye kumchukiza.
Naam. Sawa sawa. Na ukiwa labda upo katika neema ya mauti, pindi akiwa katika ndani ya mauti, ukiwa ukitarajia unaelekea
Unaelekea, ukiona kabisa unaelekea umauti, ukileta hofu pale kabisa kabisa,
pale haina maana. Pale kinachotakiwa ni matarajio mazuri, kwamba mimi natarajia baada ya hapa, lakini kwa hiyo hofu na matarajio vinatofautiana katika wakati.
kutawakkal, kila kitu kitakwenda.
Wakati una afya
Kwa kawaida hofu tunaiweka sisi wakati tunakaribia, tunauendea umauti, ndio tunaweka hofu.
Ndio, ndio.
Mfano mdogo sana tumie, mtu akiwa anaumwa zaidi, yani kadri anavyoumwa tika tika ndio hofu inakuwa kubwa, na wakati akiwa na afya hofu inakuwa
Na hapo wakati unaumwa, kwa mfano huo, haitakiwi hofu, inatakiwa matarajio.
ndo hicho, yani utarajie kheri kwamba mimi natarajia na kwenda kukutana na Mola wangu katika.
Baada ya hapa nakutana na Mola wangu.
Kwa hiyo hilo ndilo la msingi sana, na kinyume chake ni kwamba watu wengi tukiwa wazima hofu ya Allah tunakuwa hatuna.
Hatuna. Matokeo yake pia tunaweka matarajio wakati bado tuna afya.
Kwa hiyo kinyume cha hayo yote ndio kitakuwa sahihi, yani tuweke hofu wakati tukiwa ni wazima wa afya.
Wazima wa afya.
Tunakwenda katika posti ya mwisho ambayo ndio itakuwa posti ya mwisho kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Africa TV2. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika mfululizo wa posti za hadithi ya leo. Ni hadithi ambayo amesimulia Numan ibn Bashir Amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, muogopeni Allah na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu. Muogopeni Allah na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu. Kutokuwa na uadilifu kwa watoto na wale walio chini ya uangalizi wako ni sababu ya kuondosha mapenzi na huruma baina yenu na kupandikiza chuki na malumbano. Hiyo ni hadithi ya leo ambayo inasema muogopeni Allah na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu.
Ni ukweli usiopingika kwamba katika dunia hii tunaoishi wapo wazazi ambao wanaweka matabaka kwa watoto. Kuna mtoto mmoja atapendwa sana, aidha kutokana na labda amefanana naye sana, au la hasha, mtoto huyu ana akili sana shuleni. Kwa hiyo kuweka matabaka, hadithi inatukumbusha Mtume alishasema si sahihi.
Muogopeni Mwenyezi Mungu na msiweke matabaka baina ya watoto wenu.
Maana yake unapotengeneza hivi tayari kuna matabaka unayajenga wewe na wao na wao na wao.
Na wanasema inatengeneza sana chuki. Yaani inajenga chuki sana pia kwa watoto. Kwa sababu mtu anaona huyu baba anampenda huyu zaidi, sisi hatupendi, anampenda hivyo. Na inatengeneza chuki kweli kweli, kwa sababu kitakachozalika ni wale wengine kumchukia yule unayempenda ambaye anapendwa zaidi, ndio kitakachojengeka hapo.
Yule ambaye anapendwa sana, yes. Na pengine hata huyu anayependwa sana kikampa kiburi hiki.
Sio bana nasema na kwamba mimi ndio kila kitu.
Baba mimi yapindui kwangu. Kwa hiyo chochote ninachotaka kwa mama baba nafanyiwa. Almuhimu
Almuhimu tufanye kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi. Naam.
Na kwa hadithi hiyo ndio komo katika post zilizopo kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV2. Tuelekee katika ukurasa wa Instagram wa ndugu zetu wa The Islamic Foundation. Wao wameweka tarjama ya aya Suratul Baqara aya ya 127, na ni dua Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Samiul alim. Na
Ewe Mola wetu tutakabalie, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Ni dua hiyo wameiweka ndugu zetu wa Islamic Foundation katika ukurasa
miongoni mwa dua bora ambazo tunatakiwa tuziimbe masaa yote. Kuziimba kwake si kwamba tuziimbe, tuzisome kwa yakini tukimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mola wangu, wewe Mola wetu tukubalie, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
kabisa kabisa, na mwenye kujua.
Kwa hiyo tujitahidi haya maneno yawe mdomoni mwetu. Maana yake tunajifaradhisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi hakuna ambaye anajua ya kwetu, hakuna ambaye tunastahili kumwomba isipokuwa wewe. Kwa hiyo ni moja kati ya dua bora sana ambayo ndugu zetu wa Islamic Foundation wametukumbusha.
Na kuhusiana na dua, Sheikh Ayub, kwenye dua bwana, yakini kwenye dua ni jambo la msingi sana. Katika maeneo ambapo dua mara nyingi inakosa yakini, yani watu wengi, kundi kubwa la watu limekuwa likikosa yakini kwenye swala zima la dua, ni maeneo ambapo zinasomwa au yani inaombwa dua ya jumuiya, yani watu wengine, kundi kubwa linaloitikia amin la kuwa halina yakini ya ile dua ambayo inaombwa, yani kabisa kabisa kabisa.
Inaomba.
Na ukitaka tufahamu dua zinazoombwa hata misikitini, wewe jaribu, yani kama inasemwa leo baada ya dua msikitini imesomwa dua mpaka sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin, watu wanatawanyika. Basi wewe ukikaa pale mlangoni, hatoki mtu hapa msikitini mpaka utaje yaliyoombwa kwenye ile dua.
Hakuna jibu ambalo utakalolipata au utapata kitu ambacho hujakitarajia kukisikia.
Hujakitarajia. Yani watu wengi wanaitikia dua amin, tumalize tutawanyika.
Lakini watu hao hao shekhe, wana watu wao ambao wakiwasomea dua. Kwanza ajabu ya dunia sasa hivi kuna watu wanatusomea dua. Yaani dua baada ya kuomba yeye mwenyewe binafsi kwa yakini, tupo radhi tutoe hela kwa ajili ya kusomewa dua. Ajabu wao watu ambao wamezungumzia wana mashekhe wao ambao wao wanadhani kwa kusomewa kwao dua moja kwa moja dua zao zinakuwa makbul. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ambacho ulichokizungumza ni yakini, kuamini katika kile ambacho kinaombwa ama unakiomba. Bila kufanya hivyo hakuna kitu chochote ambacho unaomba dua mwenyewe unasema ah, sijui dua itakubaliwa hii. Yaani mwenyewe unajitoa katika
We mwenyewe huamini, yani wewe huna imani, yani hujiamini katika kumuomba Mungu.
kwamba hiyo dua inakwenda ama hivi.
Yani unaona kama Allah, hivi kweli mimi Allah hakunikubalia dua mimi?
Na mazito yangu nilokuwa nayo haya.
Hayo madogo sana, yapo mazito makubwa, na Allah amekubali dua za hao watu. Kwa hiyo katika mtandao wa Instagram hayo ndiyo machache kati ya mengi ambayo yaliwekwa kuhusiana na dini ya Uislam katika kuhakikisha watu wanakumbushwa, watu wanafundishwa, lakini watu wanasisitizwa katika kutenda kheri, kufanya wema, kufanya yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala na kuacha yanayomchukiza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulikuwa nayo katika Instagram kwenye mitandao ya kijamii.
Na baada ya kutoka kucheki Instagram, tuhamie katika Facebook, moja kati ya ukurasa ambao kwa 90% ndo unatumiwa na rika zote. Yaani Facebook ni ukurasa ambao watu wengi wapo huko. Na sisi Africa TV2 tunatumia Africa TV, kwa hiyo si mbaya wewe ambaye una simu yako janja ukatufuata katika mtandao wetu wa Facebook kama Africa TV2, ambapo leo bwana hapa tunaitazama aya na tafsiri, na aya ambayo tunaitazama ni Al-Duha, ndo tunayoitazama leo, aya ya 6.
Aya ya 6 katika Suratu Duha.
Naam, tarjama. Na inaanza caption yake inasema, kwani hakukukuta yatima akakupa makazi? Ni swali hilo ambalo limeulizwa, na tafsiri yake inasema, kwani hakukupata kabla ya hapo ukiwa yatima akakuweka chini ya uangalizi wake na ulezi wake? Swali hilo ndo aya hiyo inatukumbusha.
Maneno yalikuwa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yajidka yatiman faa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Faawa. Naam.
Kwa hiyo ni tafsiri hiyo katika Suratu Duha aya ya 6, kwani hakukupata kabla ya hapo ukiwa yatima akakuweka chini ya uangalizi wake. Alikuwa anaambiwa haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa Suratu Duha bwana, miongoni mwa sura zenye ujumbe mzito sana sana sana, sio mayatima tumebeba ujumbe mzito kwenye nyanja mbalimbali.
Kuhusiana na mayatima.
Yupo shekhe wangu mmoja miongoni mwa mashekhe ambao binafsi pia nathamini sana dawa wanayoifanya, Sheikh Mufti Menk. Mufti Menk yeye yuko Zimbabwe. Mufti Menk anasema katika sura anazozipenda zaidi, anapenda sura mbili, Suratu Duha na Suratu Al-Asr, Alam Nashrah na Suratu Duha, anazipenda sana sana sana. Aliambiwa tukupe zawadi gani? Akasema bwana, mimi someni hizi sura mbili tu.
Ni zawadi tosha kwangu.
Na alikwenda sehemu ugenini, watu wanamuuliza hivyo, ni watu ambao wanaweza wakampa vitu vikubwa.
Yeye akachagua kusomewa sura hizo mbili.
Tuangalie katika Twitter kuna nini, alafu tuweze kuendelea.
Naam, katika Twitter bila shaka Team Fajir wapo hapa na wanatufuatilia. Ndugu zetu wa Tanzania Muslima ni miongoni mwa ukurasa ambao kila leo wanakumbusha kuhusiana na swala alfajir. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri.
Amin.
Wanasema raha ya kwanza duniani utapoamka na kuswali swala ya alfajir. Anayepata hii swala basi Mwenyezi Mungu amesema siku yake nzima inakuwa imebarikiwa.
Unaweza ukajiuliza kwani hakuna swala nyingine, kwa nini hawa ndugu zetu wanasisitiza sana swala alfajiri? Na jibu ni jepesi tu. Swala ya alfajiri imekuwa mtihani kwa watu wengi, yani walio wengi. Watu wengi wana swala tano zinawapiga chenga kwa sababu ya swala alfajiri. Na watu wengi wamekuwa vivu kwa sababu ya swalatul fajiri kidogo inahitaji jitihada, yani kutoka kitandani na kuelekea kutekeleza ibada ya swala. Kwa hiyo kidogo ni swala nzito, ndio maana ndugu zetu unaona wanatia nguvu na mkazo katika kusisitizia sana watu na kuwakumbusha watu umuhimu wa swala ya alfajiri.
Nguvu, yes, kwa kujua uzito wake
Na kama hapo anasema Mungu amesema, Mwenyezi Mungu amesema siku yake nzima mwenye kuswali swala alfajiri inakuwa imebarikiwa.
na kuwa imebarikiwa.
Na kiukweli utaona ukikosa swala alfajiri utaona siku yako inapokuwa. Kama ni mtu ambaye unazidiriki swala zote tano kila siku, alafu ikatokea mazingira yoyote ukaikosa swala alfajiri, basi utaona, yani unaona kama siku yako yote haijakaa sawa.
Unaona kama kuna unyong'onyo fulani una miongoni mwa tatizo ama miongoni mwa changamoto, mbali tu sio watu hawaswali, bali pia watu hawaswali kwa wakati.
Swala alfajiri pia watu waswali, watu wengi wanaswali Idi. Tunataniaga tunasema Tunasema Idi kwa sababu amkuta mtu kakurupuka 12:30 moja kasoro, basi anaswali salatu fajr.
Unaswali Idi. Na miongoni mwao pia Rajabu, sababu zao wanakwambia swala usingizi, dharura usingizi inatambulika, ni wajanja wajanja katika kujibu.
Sasa usingizi, umesikia adhana, panaadhiniwa, umesikia unaitwa salatu khairu minan naumi, unaitwa. Maana kuna misikiti inaita
Na maneno mazito kabisa.
tena siku hizi, hususan kwa Dar es Salaam siku hizi kidogo ndo pametulia tulia, lakini zamani ilikuwa yani spika unasikia kabisa, ungekuwa kuku ungeshachinjwa wewe.
Maneno mazito.
Sio kwa mzee mmoja,
Hiyo shuka ulojifunika hiyo.
Allah amrehemu bwana, marehemu mzee Pazi,
Mzee Pazi, Allah marehemu.
alikuwa anapita dirisha hadi dirisha, ungekuwa kuku ungechinjwa wewe siku ya sikukuu, amka ukaswali, we fulani, we anakutaja mpaka jina.
Tamaduni mzuri ulikuwa.
Sasa hivi ukifanya mambo mtu anakutokea na makofi bwana.
Au utapigwa na kugonga vizuri tu. Almuhimu tujitahidi tuidiriki swala ya subuhi na tujalie kweli hujasikia, tuseme kweli hujasikia anachokisema Rajab, lakini swala inajulikana kwamba kila asubuhi kuna utaratibu, unaweza kuweka alamu yako. Kwa hiyo almuhimu tuzingatie hilo. Tuame hapo twende tena katika tweet ya Sheikh Isa Othman Isa ambaye yeye anakuwaga na utaratibu wake na saha za waja wema.
Nasaha za waja wema,
Amali inayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya faradhi ni kumfurahisha Muislamu mwenzio.
miongoni mwa amali ambazo watu wengi sana hawazizingatii au hawaizingatii, kumfurahisha Muislamu mwenzio ni ibada kwanza, alafu pia ni wajibu, usidhuru wala usidhuru. Kwa hiyo ni wajibu, na kudhuru na kuzungumza, yani Ayub, kama mimi nitakuwa ni sababu ya wewe kukosa raha, nimekudhuru.
Sababu utakuwa miongoni mwa kunikera, kuto kunifurahisha.
Sasa hiyo karaha yako, athari yake, matokeo ya hiyo karaha yako ambayo mimi nimekusababishia inaweza ikakusababisha mambo yako mengi yasiende.
Yasiwe sahihi, sawa sawa.
Kwa hiyo hili ni jambo moja la msingi sana sana sana, Waislamu kutambua kuwa ni miongoni mwa amali njema kabisa kumfurahisha Muislamu mwenzio.
Yaani wewe usiwe sababu ya kumkera, bali wewe uwe sababu ya kumfurahisha. Vyovyote itavyokuwa, Muislamu mwenzio apate furaha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tujitahidi jamani, tunapopigana virungu vya 10,000 5,000 huko, tuonane kidogo kwa jicho la tatu. Na kwenye upande wa tweet pia Sheikh Rajab, mimi kwa wiki hii nitakuwa nimewekea nukta hapo ili tuweze kupisha masuala mengine yaweze kuendelea hapa katika Asubuhi Njema.
Naam. Sasa mtazamaji, sisi siku zote tumekuwa tukisisitiza tu kuhakikisha huwe ni mwenye kufuatilia hizi kurasa za mitandao ya kijamii ambazo zinatija kwako kama Muislamu, yani inamaanisha zitakazo kujenga kurasa za mashehe. Mashallah, siku hizi mashehe wengi sana wako katika mitandao ya kijamii. Ukimkosa Facebook utampata Instagram, utampata Twitter. Ukikosa huko kote, basi hata YouTube utaweza kumpata shekhe yoyote. Na kama utajiwekea utaratibu wa kuhakikisha kwa siku japo utafute mambo mawili yanayohusiana na dini yako kupitia hii neema ya mitandao ya kijamii, basi utakuwa ni mwenye kufaidika sana, kwa sababu vinginevyo tutakwenda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala namna ambavyo tuliitumia neema hii ya mitandao ya kijamii. Usiache kutufuata sisi kama Africa TV2, Instagram, Facebook, Twitter, kote utatupata kama Africa TV2, lakini pia usubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kama Africa TV Channel 2.
Sawa sawa.
Huko unaweza kupata mfululizo wa vipindi vyote vya live ambavyo vinaruka hapa katika kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV2.
Naam.
Kwa sasa tuende mapumziko, alafu tukirejea tutakwenda kwenye Faidika, kwenda kutazama waraka ambao umeandikwa na unazungumza kuhusiana na sadaka, ili uweze kufaidika katika nyanja hiyo ya utoaji wa sadaka, kwa sababu sadaka ni ibada kwako wewe Muislamu.
Naam.
Kwa twende mapumziko, tukirejea tutakwenda kufahamu zaidi kuhusiana na sadaka kupitia Faidika ya Asubuhi Njema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, Ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمة.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Asubuhi Njema ya Africa TV na tayari tumekwisha kuingia katika kipengele cha Faidika. Baada ya kuhitimisha kipengele cha Uislamu mitandaoni, tumeweza kuwaona yale yanayohusiana na dini yetu adhimu ya Uislamu, namna yalivyowekwa ama kuzungumzwa katika kurasa za mitandao ya kijamii kwa takriban juma zima lililopita.
Naam.
Sasa tunaingia katika kipengele cha Faidika. Mimi naitwa Rajab Msami na tunaendelea na unaendelea kuwa nasi mpaka tutakapokamilisha hizi saa 2 za Asubuhi Njema ya Jumapili.
Mimi naitwa Ayubu Mgema.
Moja kwa moja tumeingia kwenye Faidika. Nikueleza awali, leo tutapitia miongoni mwa waraka ambazo huwa zinaandikwa na mashehe, zinaandikwa na watu ambao ni wenye elimu ya dini, na waraka hizi huwa watu wanazishare, iwe ni kwa kutumia kurasa za mitandao ya kijamii, lakini nyingine zinaandikwa katika magazeti mbalimbali ya dini ya Kiislamu na zinatiwa sauti na chapisho mbalimbali, na hii yote ni katika kuhakikisha jitihada zinafanyika kulingania umma, kulingania jamii ya Uislamu iweze kutekeleza ibada zake katika namna sahihi.
Naam. Na nyingine zinatiwa sauti pia. Naam.
Kwa mfano, katika waraka huu wa sadaka, kikubwa kinachosisitizwa hapa ni kuifanya au kutekeleza ibada hii ya kutoa sadaka kwa ikhlas, lakini pia kwa yakini ya kutambua kwamba ninachokitoa kimepokelewa na Allah tabaraka wa taala.
Nitafika na nitalipwa pia siku ya Kiyama. Naam.
Na ukiona ni moja kwa moja nianze kusoma uwaraka, na hata ukiona namna ambavyo mwandishi alianza kuandika uwaraka, amesema ameanza kwa kauli ya Ibn al-Qayyim, kauli ya Ibn al-Qayyim ambayo inasema laiti mtoa sadaka angejua kwa yakini kwamba sadaka yake inapokelewa kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kuingia mkononi mwa maskini, basi ingekuwa ladha ya mtoaji ni kubwa kuliko ladha ya mpokeaji.
Naam. Rejea hapo hiyo nani Rajab, kwa faida yangu na mtazamaji.
Ameanza mwandishi wa waraka huu kwa kauli ya Ibn al-Qayyim ambayo inasema laiti mtoa sadaka angejua yakini au laiti mtoa sadaka angejua kwa yakini kwamba sadaka yake inapokelewa kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kuingia mkononi kwa maskini, ingekuwa ladha ya mtoaji ni kubwa kuliko ladha ya mpokeaji. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim. Sheikh Ayubu, ushakupewa sadaka?
Sadaka nishai kupewa.
Vile ambavyo ulijisikia ulivyopewa sadaka, basi mtoaji kama angekuwa na uhakika kwamba angekuwa na ile yakini ya kutambua kwamba kabla wewe hujaipokea Mwenyezi Mungu ameipokea, basi yeye angejisikia zaidi ya wewe ulivyojisikia wakati unapokea.
Anaipokea.
Unajua unavyopewa kitu vile unavyojisikia, basi yeye angejisikia mara mara mbili au mara tatu, yani zaidi, almuhimu ni zaidi ya wewe ulivyojisikia ile ladha yake.
Na furaha yake. Naam.
Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah, na ndivyo namna ambavyo aliyoandika waraka huu mwandishi. Na akaendelea kwa kusema, je, unajua faida ya kutoa sadaka?
Mm.
Sikilizeni enyi watoa sadaka, nyinyi na ambao wanasaidia kufikisha sadaka. Unajua kwa sadaka kuna haya makundi mawili, kuna mtoaji anayetoa na kuna yule anayesaidia sadaka kufikia watu au
Mawili. Eh. Ambapo hapo pia kuna mtihani hapo. Hapo kwenye huyu sababu ya mwingine kufikia.
kuifikisha sadaka iwe ni.
Naam.
Na hapa kuna kundi kubwa, yani kuna mgawanyiko hapa. Hapa kuna makamu, kuna taasisi, kuna watu binafsi, kuna viongozi.
Mm. Mm. Mm.
Umeshanielewa? Mara nyingi haya makundi matatu ndiyo yanatumika hapa katika kufikisha sadaka. Yani mtu anaweza akatasadaka akapeleka sadaka yake kwa taasisi kwamba bwana, nyinyi si mnashughulika na uchimbaji visima, au nyinyi ni taasisi mnashughulika na kusomesha mayatima, basi mimi sadaka yangu hii
Kwamba hii mimi sadaka yangu ni hii. Mm. Mm. Sababu anaamini nyinyi ndo mnafahamu zaidi.
mtaifikisha kwa walengwa zaidi.
Kwa sababu nyinyi ndo mnadili na hiyo hiyo.
Umeshanifahamu? Lakini kuna ile Sheikh Ayub, bwana wewe uko sana na watu wa media media, bwana mimi sadaka yangu nataka umma unufaike. Kwa hiyo sadaka hii utaangalia namna gani uko kwenye media media inaweza ikatumika, lakini umma ukanufaika ukapata ujumbe.
Mm.
Lakini kuna ile mimi nafahamu wewe ni kiongozi wa dini, kwa hiyo mimi nakufuata kwamba bwana wewe, kwa sababu najua ni kiongozi, basi mimi nina sadaka hapa. Hii sadaka hii angalia katika watu ambao wako chini yako kiuongozi, basi kundi fulani naomba uangalie nani anastahili zaidi uifikishe. Hawa ndio wafikishaji wanapozungumzwa katika, tutalizungumza hilo siku nyingine, lakini kwa leo mwandishi wa waraka alianza tu kwa kuzungumza kusema, je, unajua faida ya kutoa sadaka?
Na hao ndo wana mtihani mkubwa zaidi. Sawa, sawa. Sawa.
Akatoa akasema, sasa sikilizeni enyi watoaji sadaka na nyinyi ambao mnasaidia kufikisha sadaka.
Na nyinyi wafikishaji.
Jambo la kwanza akasema, sadaka ni mlango miongoni mwa milango ya pepo.
Naam.
Hili jambo la kwanza na ndio maana akagusa watu wote.
Wawili.
Umezungumza kusema mitihani ya hawa wafikishaji, kwa nao wanatakiwa waelewe.
Mm.
Kama wataelewa haya vizuri, ile mitihani yote itakuwa haipo, kwa sababu anasema sadaka ni mlango miongoni mwa milango ya pepo.
Haipo.
Sio rahisi kwa mtu ambaye anamfahamu Allah tabaraka wa taala, mtu ambaye ana imani yake, alafu akafanya maskhara na mlango wa pepo.
Mm. Ngumu.
Umeshanielewa?
Mm.
Ngumu. Jambo la pili anasema sadaka ni bora ya matendo mema. Sadaka ni bora ya matendo mema, na sadaka ni bora ya matendo mema, na sadaka bora ni kulisha chakula.
Ni bora mtendo mema. Naam. Miongoni mwa sadaka bora kweli kweli.
Ni kulisha chakula.
Mm.
Umeshanielewa? Jambo la tatu akasema sadaka inamfunika au inafunika kivuli, inamfunika kivuli mtoaji na inamuondosha kwenye moto.
Faida zake hizo. Mm.
Jambo la nne, sadaka inazima ghadhabu za Mola na joto la kaburi. Sawa.
Mm.
Jambo la tano, sadaka ni jambo bora la kumzawadia maiti na inamfaa zaidi na Mola anaitunza.
Yaani ukishakufa ile sadaka yako.
Yaani wewe una jamaa yako, una mzazi wako, una miongoni mwa watu ambao ulikuwa unafahamiana nao na kuwapenda, basi miongoni mwa mambo bora kabisa pamoja na kumtolea sadaka, kwa sababu inamfikia na Mola anaitunza na inamfaa zaidi yeye kule, kwa sababu ndio yuko katika uhitaji zaidi kuliko, yani kama unamkumbuka mtu leo, labda wewe una miongoni mwa rafiki zako, miongoni mwa jamaa zako, miongoni mwa ndugu zako, kuna mtu ulikuwa unampenda, yani mnaamiliana vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kutokana na harakati zako za kila siku ikatokea ama kwa kuona kitu ama kwa kusikia ama kwa kukutana na jambo ukamkumbuka, basi unaweza ukatoa sadaka kwa ajili yake.
Mm.
Kumbuka sahiba yangu leo bwana, hii inatoa kwa ajili yake, inamfikia, inamfaa zaidi, na Allah anaitunza.
Kwa ajili yake. Naam. Anaitunza. Naam.
Hilo ni jambo la tano ambalo mwandishi wa waraka huu ameweza kulielezea. Jambo la sita anasema sadaka ni usafisho na utakaso wa nafsi na huongeza mema.
Miongoni mwa jambo ambalo linaongeza neema na linasafisha nafsi ni kutoa sadaka.
Ni sadaka.
Naam.
Kutoa sadaka kweli nafsi yako inasafishika. Inasafishika kwa sababu unazidi kuwa, yani kadri unavyotoa sadaka ndio nafsi inazidi kupoa. Yani unazidi kuwa mtu wa kujali, mtu wa kutoa, mtu wa huruma kadri unavyotoa.
Kuna imani inaingia ndani ya nafsi yako, inajengeka.
Ndio nafsi inasafishika. Yani vile vinyongonyongo, hasad, unajua ni vitu ambavyo vipo tu, vinakuaga tu kwenye nafsi. Wakati mwingine mtu unaona mtu kafanikiwa, we yani bila kuamua unaona nafsi yako tu inachukia, yani mpaka unaweza sometimes ukawa unajisema na unajilazimisha yani kutokuchukia, lakini yani nafsi, yani wewe mwenyewe unaona kabisa, sasa hapa mimi hapa cha kuchukia nini, mimi sikataa.
Unakasirika, una mind. Sema mimi nina roho mbaya mimi. Yaani nafsi yako mwenyewe anajisuta. Mimi hapa nazingua hapa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo sadaka inatoa vitu kama hivi, inasafisha nafsi, unakuwa na nafsi safi. Hilo ni jambo la sita. Jambo la saba anasema sadaka ni sababu ya furaha kwa mtoaji na ni sababu ya kung'ara uso wake siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama tunaotoa sadaka sura zetu zitang'aa sana.
Sana sana, na Allah ajalie sadaka zetu tuzitoe kwa yakini na ikhlas, na ziwe ni zenye kupokelewa kulingana na hizo nia zetu, sababu pazito sana hapo pia kwenye nia.
Amen. Amen.
Wakati wa kutasadaka watu wengi kidogo ikhlas ina, na shetani pia anapita humo humo. Ndio unaona watu wanakwenda kutoa sadaka zao kwenye vituo vya watoto yatima, wanapiga picha, ndio mtu anasema hizo basmati zipange mbele hapo, zipange mbele basmati zipange.
Yaani tusikie tu kwamba pia kuna basmati ambazo zimekwenda.
Au ziwe za kwanza kuonekana katika ile picha kuwa tulitoa basmati.
Au ndo anaingia ile tangazeni neema zenu mlizojaliwa.
Sasa hapo anakuwa ni ria hiyo.
Okay.
Hilo ni jambo la saba. Jambo la nane anasema sadaka inaleta amani kutokana na hofu siku ya fadhaa kubwa, na humfanya mtoa sadaka asipatwe na huzuni.
Naam.
Hiyo ni sadaka hiyo. Jambo la kutoa tu, unajua tumezungumza mambo nane, sasa hivi tuko jambo la nane, na mambo yote nane ni makubwa na ya msingi sana toka tulivyoanza jambo la kwanza.
Makubwa yote ambayo umeyasoma hapo ni masuala yenye faida.
Sasa haya yote na bado naendelea nayo, yako sijui 10 na ngapi, yako 20. Haya yote haya yanapatikana kwa kutoa tu, iwe 200, 300, iwe umetoa nguo, umetoa unga, umetoa nini, ukiweka yakini kwamba unatoa lillah, basi haya yote haya yanapatikana.
Ikiwepo ufunguzi wa mlango wa peponi ya kwanza kabisa.
La tisa anasema sadaka ni sababu ya kughufiriwa dhambi na kusamehewa makosa.
Na hilo ni moja kati ya jambo la msingi.
Nani hana dhambi au nani hana makosa anaweza akasimama kabisa na nafsi yake ikawa imepoa na kutulia kwa kuridhika ya kuwa hana kosa wala hana dhambi?
Hayupo. Hayupo, hayupo. Hayupo. Hayupo.
Ni ngumu. Kwa hiyo kwa kutasadak inakuwa ni sababu ya wewe kughufiriwa dhambi zako na kusamehewa. Jambo la 10, sadaka ni miongoni mwa biashara za mwisho mwema, ni miongoni mwa bishara za mwisho mwema na sababu ya dua ya malaika. Tulisha kuzungumza hapa hapa nyaraka hizi hizi ambazo tunazisoma kuwa unafahamu namna gani unaweza ukaombewa dua na malaika, yani ufanye nini ili upate dua ya malaika.
Naam. Yes. Ili malaika
Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo kama unaitaka dua ya malaika, basi wewe tasadaka, toa sadaka. Toa sadaka ni miongoni mwa mambo yanaweza kukufanya ukapata dua ya malaika. Lakini pia ni kutoa sadaka ni bishara ya mwisho mwema. Jambo la 11, mtoa sadaka ni mbora wa watu, na sadaka thawabu zake ni kwa kila aliyeshiriki.
Aliyeshiriki. Yaani inawezekana wewe hujatoa hapa.
Hata wao wafikishaji ambao ndio kundi lilotajwa.
Sababu hapa tunazungumzia, yes, tunazungumzia makundi mawili kama ambavyo walivyoanza kuliandika mwandiki wa waraka huu.
Kwa hata wale wafikishaji wale.
Hao ajabu wana mtihani hao. Yaani hao wana makando kando mengi hao.
Wewe naona umebaki sana na wafikishaji.
Kuna mtihani hapo kidogo.
Hawa wafikishaji pia wanapata kile kile ambacho amepata mtoaji.
Sababu si swala dogo pia. Si swala dogo pia.
Na nasisitiza ili uwe miongoni mwa watu bora basi lazima uwe mtoa sadaka. Ndio jambo la 11.
11.
Anasema mtoa sadaka ni mbora wa watu. Jambo la 12 nasema mwenye kutoa sadaka ameahidiwa kheri nyingi na ujira mkubwa. Hii ni ahadi, na ahadi ambayo anaiahidi Allah tabaraka wa taala. Allah si mwenye kuvunja ahadi wala sio dhalim.
Si binadamu yeye kwamba yes.
Kwa hiyo ahadi ya Allah yani ni uhakika, ipo.
Yani ni swala la kungojea tu muda na wakati ufike uweze kutekeleza.
Yani ipo. Kwa hiyo ukitasadaka ujue kabisa kheri nyingi utazipata, na Allah ameahidi ile. Kwa hiyo utalikuta. Jambo la 13 anasema kutoa ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu, na sadaka ni sababu ya mapenzi ya waja wa Mola kwa mtoa sadaka.
Ni kweli. Ni kweli.
We kweli kabisa, wewe ukitaka upendwe shekhe, toa sadaka, kuwa mtu mwenye kutoa toa sana.
Toa sadaka.
Alafu siku likupata jambo tu kawaida tu, hata ugombane na mtu tu, yani hata mtu atake kuingia ingia tu katika anga zako, watu wote watasikia ana shida gani baba wa
Yaani kuna watu watakuwa upande wako. Hata wewe ndio uwe mkosaji. Yaani wewe umegombana na yule bwana, wewe ndio utakuwa na matatizo.
mtu wa watu, ana shida, ana tabu, hata kama zipo lakini hazitaonekana kwa sababu
Na Allah akitujalia tumebakisha mwezi mmoja kuingia Ramadhani. Kuna majina hapa yataimbwa sana kuhusiana na sadaka katika huo mwezi.
kabisa. Haya, anasema 14, anasema sadaka ni ishara miongoni mwa ishara za ukarimu na alama miongoni mwa alama na alama miongoni mwa alama za ukarimu na wema.
14 tunakwenda kabisa.
Ni ishara miongoni mwa ishara za ukarimu na alama miongoni mwa alama za ukarimu na wema. Na kweli kutoa sadaka ni ikram bwana. Yaani hata wewe ukipewa sadaka mtu unaona kabisa fulani amenikirimu sana sana.
Na hao mara nyingi wanaotoa sadaka wanakuwa ni watu wa huruma. Yaani mioyo yao imejengeka hivyo, akimwona mtu pale anaomba barabarani ataguswa na kitu, ile huruma ndani ya nafsi yake. Imamu anasimama, jamani bomba limeharibika, atakuwa mtu wa kwanza kuguswa na hilo jambo.
Nafsi si imeshasafishika. Tumeambiwa toka juu katika mambo ambayo yameelezwa juu, nafsi tayari imeshasafishika.
Lishasafishika.
Kuna bwana mmoja mimi alikuwa ananiambia, bwana, mimi napenda sana kutoa sadaka, lakini mtu yote anapokuja kwenye sadaka, cha kwanza kichwani kwangu nawaza hapa napigwa.
Yaani kwa maana gani?
Yaani anawaza hapa naibiwa, yaani iwe ni mtu barabarani kamsimamisha, anamuomba, anajua huyu muongo, ananitengeneza.
Bado nafsi yake haijasafishika shekhe.
Akisikia msikitini anaweza kusema hapa mbona kama mashehe zile wanaweza wakala wao.
Bado ile lengo la sadaka haijafika kwake.
Akisikia yale anakuwa hivyo. Kwa hiyo nadhani labda kwa kuvisikia mfululizo haya mambo yote mazuri ambayo yanapatikana kwa kutoa sadaka, basi kidogo nafsi yake inaweza
Safishika.
ikasafishika. Tulikuwa 14 tunakwenda 15.
14 tunakwenda 15.
Sadaka ni sababu ya kukubaliwa dua na kuondoshewa matatizo.
Yaani hilo ni moja kati ya jambo la msingi sana. Una matatizo, unataka kukubaliwa dua yako, toa sadaka. Na tumeona sadaka iliyo bora.
Tulizungumza hapa kwenye dua.
Na sadaka iliyo bora ulizungumza ni chakula.
Ulishe chakula
Sasa unaonaje una shida zako ukaenda kwa watu yatima ukalisha chakula, sadaka iliyokuwa bora.
kwa wenye uhitaji ukalisha. Mimi siku moja nilipita katikati ya jiji la Dar es Salaam, nikakuta bwana mmoja yuko na keri Suzuki Carry imejaa take away zile za kuwekea chakula. Yule bwana anagawa mjini,
Mashaallah.
yaani anagawa biriani, alafu
Do basmat. Na kwa mfano huo huo, kuna siku moja nilibahatika pia Rajab kukutana na wewe. Dar es Salaam ilitokea foleni haijawahi kutokea mimi katika maisha yangu. Kuna bwana akanunua katoni za maji kwenye ile foleni maji, na kweli mimi kuna muda alikuwa ngoma ishakata, lakini unakutana na katoni za maji tunao no, ni wengi tulifika muda huo.
ile sio akawa anagawa pale. Ile foleni sio mchezo ile. Mimi nilifika nyumbani saa 8.
Katoni za maji zilitembea. Kwa hiyo miongoni mwa jambo bora ambalo limezungumzwa hapo.
Kwa hiyo hata wale ambao hatuna imani na kumuomba Mola wetu, basi fahamu kwamba kama unajiona mi dua yangu itakubaliwa kweli, basi sadaka ni sababu ya dua kukubaliwa. Kwa hiyo ili utoe ile hofu yako ile, tasadaka, alafu kuwa na yakini mbele ya Allah. 16 anasema sadaka inaondoa balaa na inaziba milango 70 ya mabaya ya dunia.
Inatoa mabalaa sadaka.
Sadaka hiyo.
17 inasema sadaka inazidisha umri na mali na ni sababu ya riziki na nusura.
Moja kati ya jambo la msingi sana.
Sababu ya riziki na nusura. Watu
Kuongezewa umri na mali sio mchezo, Sheikh.
riziki watu imekuwa ni shida, watu wanatapatapa sana kwenye riziki. Matangazo nayaona kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, kuunganishwa Freemason, sijui kufanyaje kufanyaje, lakini yote hayo sadaka ndiyo kiboko yake. 18, sadaka ni ponya, dawa na shifaa. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasema, ishfi mardhukum bisadaka, tibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa kutoa sadaka. Naam.
Kwa hiyo sadaka bwana ni ponya, ni dawa na ni shifaa. Kwa hiyo unajiona una maradhi wewe, unaona una ndugu yako unamfahamu ana maradhi, basi sadaka, toeni sadaka, itakuwa ni sababu ya kupona hayo maradhi. 19 inasema sadaka inazuia moto, gharika, wizi na inazuia kifo kibaya.
Subhanallah, miongoni mwa kitu cha msingi sana iko.
Moto, gharika, wizi na inazuia kifo kibaya.
Tutembee na hili la wizi. Ukitaka mali yako ilindwe ikawe salama, hakikisha unaitolea sadaka.
Ikae salama, ilindwe. Tasaddaq.
Tuchukue hilo.
20 inasema sadaka ujira wake ni ule ule, japo ukitoa kwa wanyama au ndege ujira wake ni ule ule. Yani kwamba hapa ametumia Kiswahili kidogo cha pwani sana, unaweza usikielewe. Sasa sadaka ujira wake ni ule ule, japo ukitoa kwa wanyama au ndege.
Yaani maanake hata ukisababisha umempa maji mnyama anywe, kama umempa binadamu, hakuna tofauti.
Hata ukitoa kwa wanyama au ndege ujira wake ni ule ule kabisa kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo 20, na mwandishi anamaliza kwa kusema na sadaka bora ni ile unayoifanya sasa. Sadaka bora ni ile unayoifanya sasa hivi.
Sasa hivi.
Umeshanielewa eh? Ni ile unayoifanya sasa hivi ukiwa na nguvu, ukiwa unajiweza, ile ndiyo sadaka bora, ni ile unaifanya ukiwa na nguvu na ukiwa unajiweza.
Mwandishi wa waraka huu ni nani, Sheikh?
Na anasema kwa sababu ukitoa sadaka, kwani kila anayetoa sadaka basi ujira wake uko kwa Mola wake, ataukuta ukiwa mkubwa kwa idhni ya Mola wake.
Insha Allah.
Mwandishi bwana waraka huu, kwa sababu amefanya kwa kheri, nadhani ameogopa ria, hajaweka jina lake.
Haya basi, huko ambapo alipo Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie hii iwe miongoni mwa yeye kuongezewa katika mambo yake ya kheri, kwa sababu amezungumza vitu ambavyo yawezekana sasa hivi mtazamaji wa Africa TV2 akawa ameongeza kitu.
Allahumma amin.
Mimi tu ambaye nimekaa kwenye kiti hapa, kuna mambo nimefaidika nayo kutokana na waraka huo. Lakini miongoni mwa swadaka bora ni kutoa swadaka yenye kuendelea.
Kabisa.
Na sisi hapa Africa TV2 kila siku tunasema tuna mlango wa kutoa swadaka. Mtazamaji wa Africa TV2 tunasema una 500, una 1000, basi hakikisha unaitoa, kwa sababu hili ni miongoni mwa jambo la kheri. Na moja kati ya mfano ambao napendaga kuusema, yupo ndugu yetu ambaye alikuwa si katika Uislamu na alisilimu hapa katika kipindi cha Abubakar na Sheikh Hamza.
Fatawa mitandaoni.
Alisilimu. Hebu fikiria, kwa 1000 yako imekuwa sababu ya mtu kusilimu. Ni moja kati ya jambo la kheri. Kwa hiyo tutoe sadaka, na sisi Africa TV2 tuna mlango huu ambao tumeuweka.
Sana. Ni wahitaji wa sadaka yako wewe mtazamaji au Muislamu unaoifuatilia kipindi hiki, kwa sababu harakati hizi zinafanywa kwa kutumia gharama na gharama kubwa sana, hususan katika mambo ya teknolojia kama haya.
Naam.
Umekaa popote pale ambapo unafuatilia kipindi hiki, unayapata matangazo haya kwa umbali uliopo, kwa sehemu uliopo. Sisi tuko hapa tulipo ambapo tunazungumza sasa hivi, na hichi hichi ambacho tunakizungumza sasa hivi wewe una uwezo wa kukisikia kwa uzuri kabisa na ufasaha bila shida yoyote.
Kwa uzuri, naam.
Hapa ni teknolojia imefanya kazi, na teknolojia hii kiukweli ni gharama na ni kubwa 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 kwa gharama zake.
Ambayo inatumika.
Kwa hiyo taratibu zetu huwa mara nyingi zinapita katika kituo chako hichi bora cha televisheni za maelekezo ya namna gani unaweza kutuma sadaka yako kwenye kuchangia kituo hiki cha Africa TV na kwenye kupeleka mbele gurudumu hili la ufikishaji wa dawa kwa idadi kubwa ya watazamaji wanaofuatilia kituo hichi cha televisheni.
Na Sheikh Ayub, mpaka kufikia hapo kwa maelezo haya mazuri kabisa yanayopatikana katika uwaraka, ndio tunafikia ukomo wa kipengele hichi cha Faidika katika asubuhi njema ya leo.
Mm.
Almuhimu, waraka umejitosheleza na umejieleza.
Naam.
Basi tunamuomba Allah kwa kupitia waraka huu iwe ni sababu ya kila ambaye ameusikia kuwa sasa ni mwenye kutoa sadaka kwa yakini, kwa ikhlasi na kwa kutarajia kuikuta sadaka hii mbele ya Allah ikiwa ni nyingi na imekuwa bora na bora kama Allah mwenyewe alivyoahidi.
Amin. Amin. Amin.
Kwa sasa tutakwenda mapumziko na tukirejea moja kwa moja tutaungana na Sheikh wetu Sheikh Salim Shams kwa ajili ya kuzungumza kwenye meza ya sheria.
Amin.
Leo tunazungumza kuhusiana na swala zima la uvumi au kuzusha, kuzushia mtu, kuzusha taarifa yoyote limekaaje kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Sheria imelizungumziaje swala hili? Twende mapumziko, tukirejea moja kwa moja tutakuwa naye Sheikh Salim Shamsi kuweza kulifahamu hilo.
Mungu hizi ni habari za uongo. Kwa hiyo utatakiwa wewe uunge mkono au ukubali zile habari kama zitakuja na uthibitisho wa uhakika. Kwa hiyo inatakikana habari zikifika kama hizi, basi inatakikana mtu arejee kwa ukweli uliopo, kwa bainifu uliokuwepo. Kwa hiyo kama huyu binti kwa kweli anatakiwa alete toba, na kama ilikuja katika sheria vile vile, kama ilikuwa sheria za Kiislamu, maana mtu mwongo namna anatiwa bakora 80. Anatakiwa apige bakora 80 kumtia adabu mtu huyu.
Mm.
Lakini kama ilivyokuja katika sheria, maana yake sio bakora ambazo zinakuwa ni kama ule mkia wa taa au bakora ngumu kabisa, la, ni kiasi cha bakora ya kawaida. Atapigwa bakora 80 mbele ya hadhara ya watu, alafu ijulikane kwamba huyu mtu amesema uongo na amemzushia mtu uongo, kwa hiyo haki yake ni hii. Kwa hili ndilo ambalo pengine linaweza kuwa limeondoa na linapunguza ule ukali wa hii kosa kwa mwanadamu. Lakini penginevyo ni kule mtu anatakiwa alete toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka, kwa sababu kama hivyo maana yake kuna haki ya mja na Mola wake na kuna haki ya mja na mja.
Mm.
Kuna yale makosa ambayo mtu ukimfanyia Mwenyezi Mungu unatakiwa urejee kwake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa mfano umeacha kuswali, huwezi kwenda ukanifuata mimi ukaniambia Sheikh Samani bwana mimi sijaswali wala dhuhuri. Mimi nitakufanya nini?
Naam, huwezi.
Mola wangu nitakupelezea tu makosa ya ibada yenyewe kuiacha. Lakini kuna ile makosa ya mtu kwa mtu. Kama hivyo kwa mfano kumsingizia mtu, kumzushia mtu kwamba yeye ndo amefanya naye tendo la zinaa mpaka amepata ujauzito. Umempotezea heshima yake na haki yake na muda wake imetiwa ndani muda wote huo.
Sana.
Kwa hiyo ilibidi yeye arejeshe maombi na msamaha kwanza kwa huyu bwana aliyemkosea, na aombe radhi, na ikiwezekana hata amfidie kwa jambo lolote lile ambalo litaonekana kwamba amekiri na ameona kwamba mimi bwana nimekusingizia uongo.
Sana sana. No.
Kwa hiyo ni vizuri kurejea kama ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu alimzushia Allah arejee kwa Allah, na yule alimzushia mtu mwenzie uongo arejee kwa yule mtu kumtaka msamaha.
Sasa Sheikh Salim, yawezekana wapo makundi ya watu au yupo baadhi ya mtu ambaye amesikia jambo kuhusiana na mtu, yaani anataka kuongea jambo lakini yeye si mwenye mamlaka kulizungumzia.
Naam. Ndio. Ndio.
Inawezekana likawa kweli na inawezekana isiwe ni kweli. Sheria ya Kiislamu inatuambiaje? Na ikiwa wenye mamlaka ambao wanatakiwa wathibitishe lile suala wao wakawa hawako tayari kulizungumza kwa wakati ule, sheria inatutakaje kwa huyu ambaye anataka lizungumze wakati si mamlaka yake kulizungumza, lakini na huyu ambaye ana wajibu wa kulizungumza lakini hayuko tayari kulizungumza?
Ndio. Nizungumza. Naam.
Sheria ya Kiislamu hapa inatueleza nini?
Kwa usahihi ni kwamba mtu ukipata habari na wewe sio msemaji wa ile habari, ni kunyamaza. Usitoe uthibitisho aliyakuwa wewe mwenyewe huna uthibitisho, au hata kama unao unaweza ukaja ukaharibu jamii kwa wachanganya,
Mm.
Haustahili, yani haustahili wewe kutangaza au kuzungumza.
haustahili. Naam, haustahili. Wala sio unapanda katika mimbari au ukasimama mbele za watu unaanza kutangaza kwamba jambo fulani ni hivi ni hivi na hivi na hivi, na wewe sio muhusika, wewe halikuhusu hilo jambo. Fikisha hilo jambo kwa wahusika, fikisha ile kero kwa wahusika wale, fikisha uweze kuwafahamisha kwamba jambo fulani mbona liko hivi na uthibitisho ni huu. Kwa hiyo kama lina uhakika na wewe umewathibitishia kwa uhakika, wao wale walipokea ile jambo kama kwa dhamana yao na kwamba wana usahihi wa kulifikisha ile jambo kwa watu wote, alafu wakalificha lile jambo, wanaingia katika madhambi wao. Wewe umekwisha ondoa dhima yako, wewe ambao umelifikisha jambo hili kwa wao, na maana ile dhima yako wewe imeondoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwafahamisha wale watu, ilibidi wao ndio watakiwa walieleze kwa jamii, ili ile jamii pengine iepukane na hii shari ya huyu mtu ambaye amekuletewa habari, ili wasiingie katika matatizo.
Mm. Mm.
Lakini wale wamelificha, Na inaonekana kwa kuficha maana yake utapoteza maslahi ya jamii, basi wao ndio wanaingia katika makosa.
Mm.
Wewe uliwafikishia ile habari, zamana imeondoka.
Umeshaepukana nalo. Naam.
Sababu wama ala rasuli ila albalaghul mubin.
Mm.
Ndivyo alivyokuwa mtume wa Mwenyezi Mungu na mitume wote waliotangulia. Wao walitakiwa kuwafikishia watu ujumbe ule ambao Mwenyezi Mungu amewataka wafikishie, kwa sababu yeye ndio jukumu lake.
Mm.
Kwa hiyo wale waliofikishia ule ujumbe wakiupokea na wakifanyia kazi, alhamdulillah. Lakini wao wakipokea na wakatelekeza, wewe
Wakiwacha.
Wewe ushajiepusha nalo.
mtume wa Mwenyezi Mungu umeshajiepusha.
Mm.
Naam.
Shekhe Salim Ayub ameuliza swali moja zuri, lakini kuna kipengele mimi nataka tukiweke sawa, na nimezalisha swali kutokana na kipengele hicho.
Naam. Ndio.
Limezushwa jambo kuhusu mtu, kuhusu taasisi mathalan,
Naam. Mm.
na ni jambo la kuzushwa, labda mtu mwenyewe au taasisi imefahamu na inajua kabisa hili ni jambo la kuzushwa.
Ndio.
Kuna wajibu wowote wa mtu au hii taasisi kuthibitisha kuwa huo ni uzushi?
Naam. Ili kujivua katika hilo ni kutoa uthibitisho. Sababu inawezekana limetolewa maelezo, kumbe yale maelezo yenyewe ni ya kutengeneza, au nyaraka zilizotolewa ni nyaraka ambazo sio sahihi, zimebainishwa. Ni jukumu lao kutokea hadharani na kueleza kwamba jamani, ukweli ni huu, uthibitishwe hichi kitu, kama ni pengine ni shule au kama ni hospitali ambayo sisi ndio tunaimiliki na nyaraka halisi tunazo sisi, wajitokeze, na ni katika vyombo vya sheria, na inakuwa vizuri kwa sababu wale watu wa sheria watakuwa wao wanalijua lile jambo namna gani ya kufuatilia na ukweli uko wapi.
Mm.
Sababu kuna wengine wanatengeneza nyaraka za uongo, za uzushi, ili waweze kuthibitisha kwa upande wao kwamba hichi kitu pengine ni halali yetu, wale au ni cha watu fulani. Kwa hiyo ili kujisafisha ni vizuri wajitokeze hadharani ili waweze kueleza ukweli uko wapi, ili jamii iweze kujua mkweli ni nani.
Katika maeneo kidogo Sheikh Ayub, katika maeneo ambayo yana shida sana na
Sherehe. Naam.
Ndio.
yamekuwa yakizushiwa vitu vingi,
Mm.
Allah awahifadhi na awatie nguvu viongozi wa dini.
Ndio.
Viongozi wa dini kidogo wamekuwa wakipata tabu katika ngazi ndogo tu, hata katika ngazi ya msikiti.
Mm. Naam.
Mara nyingi sana lawama na habari hizo za uzushi uzushi zinatokea, sadaka zinaliwa, watu wanafanyaje, watu wenyewe wafanye jambo lolote, mbona, yani vimekuwa ni vitu ambavyo vinakuwa vingi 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 sana.
Ndio.
Katika mazingira kama hayo wanawajibika kuthibitisha.
Naam. Wanatakiwa wathibitishe, kwa sababu kama watu wamechangisha fedha zao na kila mara wanachangishwa, pengine inatajwa idadi pengine imefikia kiwango kadha, halafu hawaoni kitu kinachofanyika kutokana na zile fedha ambazo wamechangisha, ziko wapi? Tokezeni hadharani, mbainishe zimekwenda wapi zile fedha, kwa sababu watu wanahitaji. Kwa sababu mimi nimetoa mali yangu, nimetoa fedha zangu, na wewe mwenyewe umenithibitishia hadharani kwamba kiwango kimepatikana hiki.
Mm.
Kwa hiyo wataalamu wa masuala ya viwango vile, kwa sababu tumepata milioni bilioni 1, halafu hatuoni kilichofanyika cha bilioni 1.
Mm.
Inakuwa shida.
Haya ndio ambayo hata kiongozi wetu, rais wetu wanafuatilia vitu namna hii. Kwa hiyo utaalamu wapo. Kwa hiyo ni vizuri wao wajitokeze, jamani, zile fedha tumetumia katika mipango mingine au tumekula, ili iwe ni bayana katika watu waweze kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni vizuri kujiweka wazi ili kuweze kufahamika, vinginevyo mnawacha watu katika dilema, yani hawajielewi.
Sheikh Salim, kwa mfano huo huo wa sadaka tuchezee hapo.
Naam.
Rajabu ameuliza swali zuri sana.
Naam.
Ikiwa sasa uongozi wa msikiti wameona labda kwa wakati huu sisi tukija mbele na kuthibitisha kwamba fedha zenu zimetumika hiki hiki hiki, tunaweza tukaleta utata pale msikitini kutokana na
Mm.
Yaani ikawa ni shida tena zaidi.
maslahi fulani, kukawa na shida zaidi ya lile ambalo watu wanalitegemea.
Ndio.
Uongozi wa msikiti wao kama wao wakaamua kukaa kimya kwa wakati huo ili kuepusha masuala fulani fulani.
Mm.
Kwa wakati ule, kabla ya kulizungumzia lile swala, uongozi wa msikiti una wajibu gani kutuliza?
Mm. Ndio.
Hawataki kulizungumzia lile swala la sadaka, lakini kwa wakati ule wanalazimika wafanye nini ili jamii iweze kuwaelewa?
Mm. Wanyamaze. Unajua kukaa kimya nako ni habari.
Mm.
Yaani ukiuliza swali alafu kunyamaza nayo ni habari.
Eh, naam.
Nafikiri nyinyi wataalamu wa habari mnaelewa hilo.
No.
Naam.
Hata katika sheria sisi tunasema mtu akiulizwa, kwa mfano hata binti wanasema katika masala ya kumuozesha, akiulizwa umekubali kuolewa na huyu bwana akanyamaza kimya, ni jawabu kama amekubali.
Ala.
Unaona?
Na jibu lake ni ndio hiyo.
Naam, ni jawabu lake ni ndio.
Ala.
Naam. Na
Kwa hiyo katika mazingira hayo kumbe kimya ni ndio.
ni ndio. Ndio. Kwa hiyo cha wao kunyamaza tayari ni jibu kwamba hawajui nini kinachoendelea. Kwa hiyo lazima utatengeneza uzidi utata unakuwa unaongezeka.
Lakini ni cha kufanya kwa sababu mnakusudia kwamba mfano sisi hatutaki kueleza sasa hivi, tukieleza utata utakuwa ni mkubwa zaidi.
Mm.
Tokezeni hadharani, waelezeni waumini, asalamu alaykum, wa alaykum salam, jamani, habari zilizoenea ziko hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi sisi hatulitolee ufafanuzi hilo jambo, tunaombeni mtupe muda wiki moja, mwezi mzima, tutakuja kueleza kwa ubainifu mzuri kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kipindi cha mwezi mmoja waumini watasubiri.
Kwa sababu nilishawaambia.
Kwa hiyo umeshawaambia, kwa hiyo watakuwa na uhakika kwamba baada ya mwezi mmoja tutapewa habari nzuri. Kwa hiyo ule uvumi utakuwa umetulia na mambo yatakwenda vizuri. Lakini kukaa kimya, hatujui lini mtajibu, ni utata zaidi. Kwa kweli mimi naona
Sawa sawa. Sheikh, naomba niulize swali moja, alafu baada ya kujibu swali hilo nadhani tutaanza sasa kukaribisha watazamaji wetu ili waweze kushiriki nasi katika hichi ambacho tunakizungumza. Sheikh Salim, katika zama tulizonazo, tuko katika zama za utandawazi.
inshallah. Ndio.
Jambo linaweza likazungumzwa Uingereza, lakini ndani ya dakika 10 dunia nzima ikawa ni jambo linalozungumza, na ni miongoni mwa mambo ambayo pia yanapelekea uzushi unatazamwa katika sura tofauti katika zama tulizonazo.
Ndio.
Zamani ilikuwa mtu akizusha jambo mpaka liweze kuenea itachukua muda, lakini kwa sasa hivi yani dakika tu imeenea.
Nachukua muda. Ni kweli.
Na ili uzushi uenee, maana yake ni kwamba nikipokea na mimi natoa na kutoa, sambaza sambaza sambaza.
Sambaza. Mm.
Huyu msambazaji anakuwa katika hali gani kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu anapopokea uzushi na kusambaza?
Yumo katika hatari kubwa. Ukisoma katika hicho kisa cha Mama Aisha radhiallahu anha katika Qur'ani, hizo habari Allah amezikemea mno na akasema haikupasa kabisa kwa waumini kuzipata hizo habari na kuzieneza. Cha kupata habari zile, kwanza unatakiwa wewe mwenyewe uzithibitishe, uwe na yakini na ukweli kwamba hizi habari ni za kweli.
Naam.
Ukiwa nazo, ukiwa na habari kwamba sasa hizi ni za ukweli na zimeenea, kwa mfano zinafahamika na watu wengine, basi unaweza ukazieleza. Lakini ikiwa habari hizo umeipata alafu wewe mwenyewe unaichukua moja kwa moja na wewe unaisambaza, unaingia katika makosa. Kwa hiyo inatakikana wewe mwenyewe ukipata zile habari na unatakiwa uzifanyie utafiti na ukizihisi kwamba hizi habari ni za uongo, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kuwa wakati mwingine unaweza kuwa Allah amekujalia elimu ya kuweza kutambua kile kitu ni uongo.
Naam.
Mrejeshee mwenyewe yule ambaye amekutumia, mwambie hizi habari ni za uongo, wala haipasi kwetu sisi kuzizungumza habari kama hizi mpaka tuthibitishe na zitoke dalili na ushahidi wa dhahiri.
Mm.
Sababu kuna vitu vingine kama masala hayo ya zinaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekea masharti ambayo ni magumu kiasi fulani, ili watu waweze kusitiri ardhi, heshima za watu, kwa sababu ushahidi wa kuweza kuwapata watu wanne na waone tendo linalofanyika kabisa kwa macho yao, na wakifika mbele ya kadhi, kila mmoja katika wale watu wanne waseme mimi nimeona hivyo, nimeona hivyo, nimeona kabisa, anamuingizia mwenzie.
Ndio.
Kwa hiyo kama itathibitika hiyo, tayari habari inakuwa ni ya ukweli. Lakini mmoja katika wao tu akisema mimi hapana, sikuona vizuri, kama sijui nini, wote wanaingia katika adhabu.
Mm.
Wanaingia katika adhabu. Kwa hiyo ni vizuri kwanza utakapokuwa wewe mwenyewe umepata hizo habari uzithibitishe, na kama huku huna uhakika nazo usizisambaze kwa sababu tu umezisikia. Ziache, nyamazia, au wewe mwenyewe yule mwambie mtake zaidi ya kuthibitishia ukweli uko vipi, wewe una uhakika gani?
Mm.
Habari hakikuthibitishia. Lakini wakati mwingine nayo inataka kama tulivyozungumza mwanzo kwamba na wewe ambaye umepata hizo habari una nafasi ya kuweza kuzieneza zile habari, unayo nafasi
Haki hiyo.
Mamlaka hayo.
haki hiyo, unatakiwa uipime, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzungumzia, anasema mtu atakapotaka kusema neno alipime kwanza, hili neno nikilisema kwa hao watu litaenea kwa namna gani, litaleta athari gani, au litaleta madhara kiasi gani.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndipo hapo unaweza ukalitoa au ukalizuia. Ukiona lina manufaa katika jamii na litaleta faida, litoe. Lakini ukiona kwamba hili litaleta madhara, hata mimi mwenyewe naweza kuingia katika matatizo, nyamazia.
Achana nao.
Kwa hiyo ni vizuri kunyamazia habari ambazo wewe mwenyewe huna uthibitisho nazo.
Sawa sawa.
Naam.
Shukran sana Sheikh Salim Shamsi. Mtazamaji wa Africa TV, ni meza ya sheria na tunazungumza leo kuhusiana na swala zima la uzushi. Tuko naye Sheikh wetu Sheikh Salim Shamsi. Kwa sasa ni kukaribishe wewe mtazamaji popote pale ambapo unafuatilia uweze kushiriki nasi kwa kupiga simu, kushiriki nasi kwa njia ya simu, lakini hali kadhalika unaweza kutuandikia ujumbe kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko unaweza kutupata kama Africa TV2. Tuandikie kama una swali lolote unahitaji kufahamu, liandike nasi tutaliwasilisha kwa Sheikh Salim Shams. Lakini kwa wewe ambaye unaweza kupiga simu kwa kutumia nambari za simu ambazo zitaonekana kwenye runinga yako hivi punde, tupigie simu ili uweze kushiriki nasi. Una swali lolote unahitaji kufahamu kuhusiana na swala zima la uzushi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, basi karibu uweze kuuliza, tutaliwasilisha swali hilo kwa Sheikh Salim Shamsi Aweze kulitolea majibu na ufafanuzi. Nambari za simu tayari zinaonekana katika runinga yako. Karibu sana uweze kushiriki nasi.
Sasa wakati tunasubiri simu ya mtazamaji wetu mpendwa ambayo ni muhimu sana kwetu, Sheikh Salim, nini haki ya mtu ambaye amezushiwa sasa?
Naam.
Kwamba kazushiwa jambo lakini yeye mwenyewe limekuja kuthibitisha kwamba hili jambo amezushiwa. Wajibu wa anayezushiwa jambo ukoje kwa mujibu wa sheria?
Naam, ili kulinda heshima na hadhi ya mtu ni vizuri yule mtu anatakiwa alifikishe jambo lile katika vyombo vya sheria, kwamba kwa kadhi, kwa hakimu ambaye ataweza kulifikisha, atashtakia lile jambo lake, halafu sasa anatakiwa alipe hata fidia, apewe haki ya kile ambacho amedhalilishwa, ameharibiwa heshima yake mbele ya jamii, amechafuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo angalau apate ile nafuu kwamba kwanza kilichopo ni kwamba yule ambaye amesema zile habari za uongo anatakiwa atokee hadharani aeleze kabisa, mimi fulani bin fulani, pengine siku fulani katika siku fulani nilieleza kitu fulani kumzushia bwana fulani au huyu hapa kwamba alikuwa ni hivi, huyu bwana ametapeli, amekula mali za msikiti, amekula mali za madrasa, za chuo kilikuwa kijengwa au sijui na nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi zile habari ni za uongo, nimemkosea, nimemvunjia heshima yake, na waombeni radhi wale wote.
Mm.
Yeye mwenyewe kwanza namuomba radhi anisamee na anipeleke mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale wote ambao wameathirika kwa hizi habari au zimewakera kwa namna yote ile, na waombeni nao vile vile wanisamee, ili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe na radhi, liwe radhi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo bwana akitaka fidia yote, kwamba mimi nadai sasa hivi nipeni milioni 5, unitajiri unilipe milioni 5 au mimi nakusamehe.
Mm.
Kwa hiyo wewe tumesameheana mpaka akhera, mimi sikudai chochote, basi atachagua katika hilo la kufanya kuweza kufidia tu ile gharama ile heshima yake. Kwa hiyo ni vizuri yeye mwenyewe adai, aende ajitokeze kwamba mimi sasa nataka heshima yangu irejeshwe.
Mm.
Unaona, kwa sababu yule bwana ameshakiri kwamba yeye amenikosea. Kwa hiyo asikae tu uchochoroni yeye peke yake na zile habari zikajulikana na watu wachache, hali ya kuwa ile habari imefahamika kwa dunia nzima, kama wanavyosema kwamba kama hivi sasa dunia ni kijiji kidogo. Kwa hiyo habari inawezekana ikaenea dunia nzima.
Mm.
Sasa yule bwana anayetaka kujisafisha na huyu ambaye anataka kusafishwa, zile habari ziwe vile vile katika uwanda huo huo. Kama zilikuwa ni katika sehemu finyu, basi zimalizikie katika sehemu finyu.
Mm.
Kama alidhalilishwa mtu katika hali ya kawaida tu na watu wachache wakafahamu, basi kusafishika kwake kuwe katika hali ya chini ile ile, asizidishe wala asipunguze.
Ile ile. Mm.
Sasa Shekhe, umezungumza kuhusiana na swala zima la fidia hapo katika kulipwa au huyu ambaye atakuwa amezushiwa, amedhalilishwa.
Naam.
Sheria inaelekeza moja kwa moja kiwango cha hii fidia au tunapatapata vipi kiwango cha fidia kulingana na udhalilishaji au uzushi aliyozushiwa huyu?
Hapana, sheria haikuweka kiwango chochote. Ni kiasi chochote ambacho yeye mwenyewe atataka kutokana na kiwango alichodhalilishwa. Kwa hiyo anaweza mwenyewe tu
Ana haki yeye ya kutaja chochote?
chochote anachokiweza.
Na akishataja huyo anaofanya ana wajibu wa kulipa.
Na hatua ya pili wa kumlipa kile kiwango.
Sasa mtu aweze hapo kidogo akataka kukomoa, yani akataja kiwango kikubwa kulingana na udhalilishaji aliofanyiwa.
Yeah. Sasa yule bwana ndio sasa maana yake jukumu litakuwa ni kwake yeye, sababu yeye alichokifanya ni kikubwa. Heshima ya mtu kuidhalilisha huwezi kuilipa kwa gharama yoyote.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo itatakiwa fidie au aombe msamaha kwamba hatakiwe bwana, hicho kiwango mimi naomba unipunguzie, sitokiweza. Unaona, basi kwa hisani na kwa, lakini kilichokuwa kizuri, na mara nyingi sheria ya Uislamu inapendelezea mtu kusamehe. Bana, nimekubali, umeshakiri kwamba makosa yako, basi na mimi ndo tutasameheana duniani na akhera.
Na akhira. Mm.
Okay.
Naam.
Kwa taarifa kulikuwa na mtazamaji kwenye line ya simu, lakini naona mawasiliano kidogo yamekuwa sio mazuri, amepotea kwenye line ya simu. Bado mtazamaji, unayo fursa hiyo ya kuweza kushiriki nasi kwa njia ya simu. Tupigie kama una swali lolote linalohusiana na hichi ambacho tunakizungumza leo, nacho si kingine ni uzushi kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Tuweze tupigie simu ili uweze kuuliza swali, lakini pia unaweza kuuliza swali kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwenye line ya simu tunaye mtazamaji. Asalamu alaikum. Oh, naye amepotea kwenye line ya simu. Bado mtazamaji, fursa hiyo unayo, tupigie, na pia unaweza kutuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko unaweza kutupata kama Africa TV2. Lakini kwa nambari hizo hizo za kupiga simu unaweza kutuandikia ujumbe kupitia katika mtandao wa WhatsApp kama una swali lolote Unahitaji ya ushauri, basi tunaye Sheikh wetu hapa, Sheikh Salim Shamsi. Wewe piga simu, uliza swali, nasi tutaliwasilisha swali lako kwa Sheikh Shams na utapata majibu na ufafanuzi mzuri tu wa kile ambacho utakuwa umekiuliza. Sheikh Salim Shamsi, mimi bado nabaki kidogo katika eneo na mazingira ambayo tunayo kwa zama hizi.
Naam. Inshallah.
Sana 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 matatizo haya yanatokea mitandaoni
Ndio.
sana, kwa kiwango kikubwa kabisa. Matatizo haya yanatokea mitandaoni. Kuna uwezekano mkubwa sana wa fidia au wa haki ya huyu aliyezushiwa ikapotea, kwa sababu nataka kufahamu mazingira yatakuwaje, kwa sababu
Mm. Mm.
kuna watu vivuli, sijui kama nitakuwa naeleweka ninavyotumia hili jina.
Mm.
Yaani kuna watu ambao wanatambulika kijina la kimtandao tu, lakini hatambuliki katika mazingira mengine yoyote.
Mm. Tafsiri.
Hakuna mtu anayemfahamu huyu mtu anajiita labda Kibakuli.
Mm.
Yuko Facebook anajiita Kibakuli, anafahamika tu Kibakuli basi.
Mm.
Ameweka picha pale ya kibakuli kama bakuli, ameweka picha na yeye mtu anaitwa Kibakuli.
Mm.
Amemzushia mtu, amemchafulia heshima, labda amezungumza, imekuja imebainika si kweli.
Mm. Mm.
Mazingira kama hapa sasa, haki ya huyu aliyezushiwa mazingira yake yanakuwa hakuna. Katika mazingira kama haya, huyu aliyezusha, maana yake huyu aliyezushiwa ana wajibu wa kumwachia Mwenyezi Mungu sasa hukumu.
Naam. Yaani kuweza kumsamehe yule bwana, na kwa sababu
Yani kwamba
Au yawezekana shekhe hapo hapo anataka mwajibishe, lakini kwa vile ni kibakuli hapatikani wala hajulikani, kwa kibakuli wala kifahamu.
hampati, hakijui hicho kibakuli wala
mimi sidhani katika hali ya sasa hivi hata teknolojia ambazo iliyopo kwamba huyu bwana Kibakuli asijulikane ni nani. Haiwezekani ni mawazo tu ya mtu, pengine jini au sijui ni upepo.
Anakuwa ni mtu, anakuwa ni mtu kwa sababu haiwezekani jini ndo likaendesha hizo shughuli.
Jini liko Instagram.
Akaleta hizo habari.
Anakuwa ni mtu, lakini sasa yani kumfahamu sasa ndo inakuwa shida.
Ehe. Mm. Hivi sijui, labda kweli inawezekana ni shida, lakini nahisi kwamba hivi sasa inawezekana mtu akawa hata anaandika, wakati anaandika anaweza kuonekana hata yuko wapi na anaandika nini, inawezekana, lakini kuna ugumu wake pengine.
Sasa kidogo ugumu upo.
Almuhimu, kwa hiyo ikiwezekana kwamba mtu amezushiwa habari, hajui ni nani alizizusha, na yeye mwenyewe zimemkera, manake amwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio.
Amwachie kwa sababu sasa utamkamata nani? Bwana Kibakuli, utakamata Kibakuli ukiulize ni kitu ambacho hakiwezekani sasa. Kwa hiyo ni heshima yake imeharibika, lakini ni kumwachia Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye hakimu wa mahakimu, ambaye siku ya mwisho huyo hata kama ni kibakuli, lakini kwa vyovyote itakapokuwa kutakuwa kuna mtu, sababu hawezi mtu mwingine kitu kikikawa ni automatically tu kinatengeneza mazingira kunitukana mimi na hanijui. Atakuwa ananijua kwa sababu ananielezea nilivyo na ana habari zangu, lakini mimi simjui ni nani. Kwa hiyo ni kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Hakuna jengine zaidi ya hilo.
Kabisa.
Kwa sababu mwisho wa siku ndo hakimu wa mahakimu.
Utafanya nini?
Umezungumza vizuri sana shekhe hapo.
Naam. Ndio.
Umezungumza vizuri sana.
Na alimul ghaib.
Mwisho Sheikh, kama kuna mwisho kabisa, kuna maana tuna huu uzushi unadhibitiwa na mambo mengi, ikiwemo ni pamoja na kutosema, kutotoa taarifa kama huna mamlaka ya kutoa taarifa.
Kabisa.
Taarifa.
Tunazungumza katika upande wa pili kidogo wa kimtazamo wa kipengele hichi cha kutotoa taarifa kama huna mamlaka ya kutoa taarifa. Taarifa ni muhimu, umma unauhitajia hiyo taarifa, mwenye mamlaka hajatoa hiyo taarifa.
Ndio.
Mtu anaweza akatoa taarifa kwa maslahi ya umma
Binafsi.
kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu,
Hapana. Hapana, kwa sababu huna mamlaka.
yani kwa namna yoyote, hata kama anaona kuna maslahi ya umma hapa, bado huna.
Kuna maslahi, naam. Wewe ni kufikishia wale wenye mamlaka wahusika kwamba hizi habari ziko hivi na hivi, alafu wao sasa wakizikalia kimya au wakizieleza, wakieleza alhamdulillah, wasipozieleza jukumu liko kwa wao.
Wahusika. Naam. Shehe, hapo hapo tuna kikundi chetu cha watu sisi tupo kama watu 10.
Naam. Sawa.
Tumeleta taarifa kwenu bado hamtaki kuzisema. Tuna wajibu sisi sasa kutumia nguvu kubwa kuwashinikiza nyinyi mzungumze kwa maslahi ya umma. Yaani sisi sasa tumeungana watu 10 kwamba sasa Sheikh Salim Shamsi, sisi tunataka ili swala uliseme.
Tunatumia nguvu kubwa ulizungumze kwa maslahi ya jamii ambayo inatuzunguka.
Hizi zinakujaga ni fikra zile matokeo watu wanafanya maandamano kwamba washaona haki fulani hazipatikani kwa wao, wanajitokeza hadharani kwa kuandamana, kufanya vurugu, wakati mwingine kuvunja vitu na nini.
Mm.
Hii sasa ni makosa katika sheria ya Uislamu. Uislamu hauruhusu vurugu za namna hii. Kama tutavyotangulia kusema ni kwamba wawepo watu katika lile kundi, kama vile grupu lenu la watu 10, wawakilishi wenu, pengine ndio wasemaji wa kundi lenu hilo, kwamba wao wanatoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa yule muhusika, bwana, hizi habari ziko hivi na hivi, tunaomba hizi habari zielezwe katika jamii, kwa sababu bila kueleza hizi habari katika jamii, jamii inazidi kuchanganyikiwa, inazidi kuharibika kutokana na habari hii iliyopo.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri nyinyi mkakaa mkazieleza hizi habari ukweli wake uko vipi. Kwa hiyo wao wakizieleza na wakazifanua, mashallah, jamii itakuwa imetengamaa.
Mm.
Wao wakinyamaza, nyinyi watu 10 mlishapeleka jukumu lenu, nyinyi wajumbe. Kwa hiyo jamii ikiharibika, nyinyi hamtoulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na mmeshajivua, wala hakuna haja ya kuandamana.
Tushajivua, wala haina haja kuandamana.
Sasa siri bwana shekhe, kwa asili ya siri mkishakuwa 10 hapo, kuna mtu ataenda atamweleza mkewe, na sisi 10 kila mtu akimweleza mkewe nyumbani tushakuwa
Watakuwa
20.
20.
20 hao.
20 hivyo hivyo hivyo, na ndio uzushi wakati mwingine unatokea hivyo.
Unapokwenda nao.
Nauliza katika mazingira ambayo mimi nia yangu sio kusambaza, nia yangu nimekwisha kumweleza mwenye mamlaka.
Naam. Ndio.
Katika hali kama hiyo, tuko wawili watatu, au hata niko peke yangu, nimemweleza mwenye mamlaka, mwenye mamlaka yeye kwa utashi wake akaona kwa mazingira au kwa namna ilivyo haistahili kutangazwa kile ambacho mimi nimemweleza.
Sawa. Sawa.
Mimi nikarudi nikamweleza labda mke wangu, bwana, kuna 1 2 3, lakini nimeeleza mamlaka, sasa sijui kama atatangaza.
Nimeelezwa.
Mke wangu akamweleza mama yake, mama yake akamweleza mumewe ambaye ndiyo baba yake mke wangu.
Mdogo wake.
Habari ikaenda mpaka uzushi wote uka.
Ukasambaa.
Hali yangu mimi nakuwa katika hali gani? Sikuwa na nia ya kusambaza, niliona nimweleze mke wangu. Mke wangu hakuwa na nia ya kusambaza, akaona amweleze mama yake. Mama yake hakuwa na nia ya kusambaza, akaona mimi ngoja nimweleze mume wangu.
Mumewe.
Yaani ni katika na tujalie jambo lilokwenda labda ni maradhi yapo yanaenea, ni maradhi ya kuambukiza.
Ndio. Sawa.
Nimeeleza mamlaka, mamlaka ikaona kutokana na mazingira, kwa namna inavyoona ikaona isitangaze. Mimi nafahamu ni maradhi, kwa tahadhari nikamwambia mke wangu, bwana, kuna maradhi fulani fulani, kuwa makini na watoto na wewe
Ndio. Mwenyewe.
Chukua tahadhari.
mwenyewe. Mimi nimeeleza mamlaka, sijui kama itatangaza. Mke wangu kwa mapenzi yake, kwa sababu ni tahadhari, mama, bwana, kuna maradhi, hebu naomba hapo nyumbani, wewe baba, wadogo zangu chukueni.
Tahadhari.
Mama naye akaona na dada yangu, haya ni maradhi. Hivyo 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 hivyo, ikaenea katika dhana ya kwamba kila mmoja anatoa tahadhari kwa mtu wake wa karibu kwamba fine, mamlaka hazijatangaza, lakini haya ni maradhi yanaweza kahatarisha maisha ya mtu.
Ikaenea. Anatoa tahadhari.
Mimi nina watu wangu wa karibu na vipenzi vyangu, hapana, ngoja nivi.
No.
Katika muktadha huu wa huyu kamweleza wa karibu wa karibu wa karibu, mwisho ikaenda kote, inachukuliwa
Na hapo hapo naomba niongezee kama haitoharibu swali lako.
ndio.
Na hili swala ambalo labda hayo maradhi yawezekana pia yakawa ya uzushi, kwa sababu tunazungumza uzushi na ndio ushaenea kwa namna hiyo.
Hayapo.
Kwa twende kwa option zote mbili, kama ni uzushi
Kwamba maana hayapo
Tuzungumzie kama ni uzushi ama si uzushi.
maana yani maana yake kama ni uzushi katika mazingira hayo inakuwaje, lakini pia kama ni kweli
hayo maradhi pengine. Inakuwaje?
inakuwaje? Huyu mtu atasema ametoa taarifa kinyume na mamlaka aliyokuwa nayo, kwamba ametoa bila kuwa na mamlaka ya kutoa, au atachukuliwa vipi?
Taratibu.
Kuna vitu na vitu.
Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukaeleza ukitegemea wahusika wanatakiwa waeleze ili jamii iweze kunusurika.
Mm.
Halafu kuna vitu vingine ambavyo ni real, yani vinajulikana hii ni ukweli. Kama visipoelezwa vitaharibu jamii.
Mm. Mm.
Sasa kwa mfano tunasema shekhe fulani amekula fedha za msikiti.
Mm.
Unaona? Sasa na pengine hatuna uthibitisho kwa hilo.
Naam.
Alafu tukatoka ukaenda kwa yule jamani, hii na ushahidi huu ni huu na huu. Na ukweli huyu shekhe amekula hizi fedha za huu msikiti.
Mm. Mm.
Ukathibitisha, unaona hichi kitu.
Hii kitu manake ni heshima ya huyu shekhe. Sasa manake kama ni ukweli manake hapa anatakiwa abainishiwe na yeye aelewe ukweli uko wapi, na kama ni ukweli manake anatakiwa alipe zile fedha,
Mm. Mm.
Awajibike.
awajibike. Kwa hiyo wewe ukatoka pengine ukamweleza sasa mke wangu kwamba ni hivi na hivi na hivi. Unaona sasa hapo unaharibu heshima ya huyu shekhe ambaye unazidi unamdhalilisha, na mke wako naye akamweleza mama yake, mama naye akamweleza mumewe, tayari mmeeleza habari ambayo inamchafua huyu bwana, yaani heshima yake mnaiharibu.
Mm. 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 Ndio. Ndio. Mm.
Unaona? Lakini kikiwa ni kitu, kwa mfano kuna simba anakuja au wako sehemu fulani simba wamevuka, wametoka porini, wameingia katika kijiji, umeenda kueleza mamlaka, mamlaka haijachukua hatua.
Mm. Mm.
Kwa nini usiende kuambia watu kawatahadharishe kwamba jamani, tumewaona simba na hapa mnatakiwa muende mjihadhari, kila mtu ajifungie ndani kwake.
Wanakuja.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na vitu vingine. Kwa hiyo ikiwa kuna ukweli ndani yake, maana yake ni sahihi, kwa sababu utakuwa umewanusuru na wale ambao wapo karibu yako wewe.
Mm.
Lakini kuna vitu vingine ni specific tunaweza kusema ambavyo hutakiwi kuvieleza kwa sababu vitaharibu jamii.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ikiwa kama mfano haya maradhi yanakuwa ni yenye kuenea, na wewe pengine ni daktari mtaalamu na uthibitisho unaonekana mtaani kwamba watu pengine wameathirika na hayo maradhi, ukamtaka mke wako ajistiri na watoto kama ulivyosema, naam, chukulia tahadhari na hicho kitu kinatakiwa kuchukuliwa tahadhari, kwa utakuwa umeilinda jamii yako na wewe mwenyewe.
Mm. Mm. No.
Sasa viongozi kama wao watakuwa wamenyamazia na hilo jambo lipo, itakuwa wamefanya makosa, itakuwa wameingia katika lile jukumu la kutokusema ukweli, ambapo watu wataangamia kwa sababu wao kutokulieleza ile jambo kwa ufasaha na kwa uzuri wao kwamba lipo hili jambo.
Mm.
Kwa wao watakuwa wamebeba dhima hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna kundi hapa na mimi napenda niliite kama mtu wa tatu. Sheikh Salim, wewe ni kiongozi,
No.
mimi ndiyo nimetoa taarifa za uzushi, mimi nazusha. Sheikh Salim amekula pesa za
Waliyadhu billah.
Mungu akunusuru.
sawa bwana.
Ndio.
Kuna mtu wa tatu, Sheikh Ayubu hapa, yeye amesikia wewe ni kiongozi wake, amesikia hizi taarifa zina mkereketa, sawa, zinamnyima raha, zinamuweka kwenye dilema.
Sawa. Ndio.
Ulitumia neno hilo mwanzo. Sheikh Salim amekula jala, ana haki yeye ya kukufuata wewe moja kwa moja uthibitishe.
Naam. Ana haki kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Naam.
Najaribu kuangalia haki ya hili kundi ambalo lenyewe limesikia uzushi uliozushwa baina ya mzushi na aliyezushiwa.
Mzushi wake.
Hili kundi lina haki yenyewe la kusema bwana, hapana, tunahitaji kufahamu.
Fahamu, twende kwake. Naam, wana haki. Na hilo ndilo jambo zuri. Yaani umfuate yule mtu mwenye muhusika wa lile jambo, umuulize, bwana, hizi habari zimeenea mtaani kwamba hili jambo umefanya, je, ni kweli au si kweli?
Katika jambo la kimamlaka, mathalani jambo ambalo labda mimi mtu wa kawaida mpaka kumfikia mufti kidogo
Unahitaji gharama.
yani itakuwa ngumu, na nimetolea mfano huo. Sasa hapo wajibu wangu, hii haki yangu mimi
Utaipata vipi?
ya kufahamu.
Jukumu lako, kuna vitu vingine unatakiwa unyamazie.
Ndio.
Unaona shehe?
Ndio.
Unatakiwa vitu vingine uvinyamazie. Itakapokuwa pengine na maslahi yake sio yani jamii haitoharibika kwa sana, achana nalo.
Basi achana naye.
Unajua kuna vitu vingine ukivinyamazia ni bora wakati mwingine kuliko kuviendea. La tasalu an ashiya, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasuukum.
No.
Yaani kuna vitu vingine unatakiwa bora unyamazie.
No. Kabisa.
Na kama huna mamlaka usije ukatumia nguvu, matokeo yako ukajikuta umekamatwa au mpaka umepigwa au umefanya nini. Ya nini kujiingiza katika mashaka namna hiyo?
Naam.
Sheikh Salim, shukran sana.
Bora ukanyamazia. Biidhnillah billahi tawfiq. Shukran.
Shukran sana kwa maelezo yako mazuri kuhusiana na hichi ambacho tulikuwa tukijadili leo. Mtazamaji wa Africa TV, huyo tulikuwa naye ni Sheikh Salim Shams. Leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na swala zima la uzushi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Nini ambacho sheria ya Kiislamu inaelekeza au inazungumzia kuhusiana na swala zima la uzushi, kuzushiana jambo, kuzushiana taarifa. Na tumeweza kusikia mazuri kabisa ambayo Sheikh wetu Sheikh Salim Shamsi ameweza kutueleza na kutufafanulia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu jambo hili limekaaje. Sheikh, labda mwisho kabisa kwa dakika moja, kwa zama tulizokuwa nazo mambo ni mengi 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 sana kulingana na swala zima la utandawazi, tuna Mia ya mitandao ya kijamii, watu wana
Mtandao, naam.
Mm.
mitandao, ulimwengu umekuwa kijiji. Nasaha zako kwa Waislamu na watazamaji kwa ujumla kuhusiana na masuala haya ya kuzusha vitu.
Kwa kweli kama hivyo Mtume nilivyotangulia tangu mwanzo wa mazungumzo yangu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akikutana na watu wengi, maana ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni watu wachache, hutuba zake zote akianza anasoma aya tatu na zote maana zina maana ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah.
Alayhi wasallam.
Na miongoni mwa hiyo inayo inayosema kwamba ittaqullah ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida, kwamba enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya ukweli.
Sadida. Naam.
Kwa kusema ukweli, yuslih lakum a'malakum, atayatengeneza mambo yenu. Yaani mtajikuta mnaishi maisha ya raha, afya inakuwepo, amani inakuwepo, riziki, watoto wanakuwepo, kazi zinakuwa na neema, mishahara mizuri inaingia, alhamdulillah, maisha yanakuwa ya neema. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni na madhambi yenu. Kwa maana tunapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, maana tunakuwa katika amani. Kwa hiyo masala ya kupokea habari alafu zile habari hujazithibitisha, au wewe mwenyewe una uhakika nazo hizi habari ni za uongo, alafu na wewe unapokea unaanza kuzisambaza, hili ni kosa kubwa katika sheria ya Uislamu.
Mm.
Nafikiri hata katika sheria za nchi za kidunia za kawaida tunasikia kila siku katika vyombo vya watu wa habari wanataka watu katika mitandao kama hii ya kijamii ya WhatsApp, sijui Instagram, sijui nini, watu wasisambaze habari ambazo ni za uongo au habari za uchochezi ambazo huna uthibitisho nazo. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu alipokuwa katika ulimwengu, ukiwa ni wa Kiislamu au sio Waislamu, ukweli ni kitu cha msingi. Na habari ambazo unaona hii habari unatakiwa niitoe au nisiitoe, ipime kwanza kwamba hii habari nikiitoa, walio nawatumia hii habari wataipokea namna gani, kutakuwa kuna matokeo ya namna gani katika hii habari. Kwa hiyo kama ni matokeo mabaya, unashiriki katika hayo makosa. Kama ni matokeo mazuri, na wewe umekuwa ni katika mlango wa kheri, kwa maana utakuwa umepata thawabu na fadhila ile jambo la kheri ambalo umelisambaza, lakini liwe na uthibitisho, liwe ni la ukweli, kwa sababu mpaka hivi sasa kuna visa vya uongo, pengine amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanapokea hadithi za uongo uongo kwenye mitandao kila siku unakuta zinatumwa, na yeye mtu anachukua anatuma moja kwa moja.
Alayhi wasallam.
Kwa hiyo thibitisha, hata kama ni hadithi imekuja, jambo fulani ukifanya hivi na hivi unapata pepo sio na mahuruleni 70,000. Hadithi ni kweli, ingia katika mitandao sasa hivi alhamdulillah, unaingia unakuta unaambiwa hadithi hii pengine ni dhaifu. Khalas, unanyamazia, na yule aliyekutumia unamwambia bwana, hadithi ni dhaifu, wala usisambaze tena.
Usisamba.
Kwa hiyo habari za uongo tuzipime, yani habari unaipata yote ipime kwanza, na ukijua ni uongo inyamazie, kwa sababu ili usiweze kuiharibu jamii. Wallahu a'lam.
Shukran sana Sheikh Salim Shamsi, mtazamaji wa Africa TV, bila shaka utakuwa umesikia nasaha hizo za kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Salim Shamsi, na kuna nasaha hizo ndizo zinazotufungia au kutuhitimishia kipengele hichi cha meza ya sheria, na hatima ya meza ya sheria ndiyo hali kadhalika inakuwa hitimisho la asubuhi njema ya Jumapili. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rajab Msami, kwa pamoja ulikuwa nasi tangu tumeanza 3 kamili za asubuhi.
Na Ayubu Mgema pia.
Shukrani za dhati ziende kwa timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya kwenda hewani. Tulikuwa na Idris Maita, alikuwepo Saleh, lakini pia tulikuwa naye Msabah. Na shukrani za dhati pia ziende kwa wadhamini wetu ambao tumeshirikiana nao si wengine ni bidhaa bora ya Bakhresa, unga bora wa ngano kutoka Bakhresa, lakini pia tulikuwa nao Asas Diaries kutoka Iringa, nao shukrani zao za dhati sana ziwaendee kwa kufanikisha matangazo haya kukufikia wewe mtazamaji popote pale ambapo unayafuatilia.
Mm.
Mimi nikutakie asubuhi njema na nikukumbushe tu itakapo timu 11 kamili kutakuwa na kipindi cha watoto. Hakikisha mtoto wako anakuwa mbele ya runinga akifuatilia kwa umakini kabisa, akimfuatilia Baba Kian Muhammad Mdose itakapo timu 11 kamili za jioni.
Mm.
Kwa sasa tuna la ziada, tukutakia utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa katika kituo chako bora cha televisheni Africa TV2, mwongozo wa maisha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane,